Hi guys, hamjambo. Pendo TV hapa nimerejea mara nyingine tena, na ni matumaini yangu ya kwamba mahali popote mpo, mpo salama. Mungu amewalinda, amewaweka salama. Siku ya leo nimerejea ili tukaweze kuzungumza, tukaweze kuongea. Hapa ndipo huwa ninaleta mambo ya vile tunavyoweza kusustain ndoa zetu, vile tunavyoweza kufanya mapenzi katika ndoa zetu, vile tunavyoweza kutengeneza ndoa zetu ili zikaweze kusimama. Siku ya leo ninawakaribisha sana, na kabla sijaanza na kuomba ushare, ulike na usubscribe katika TV ya Pendo. Uende katika channel ya Pendo TV, ushare, ulike and usubscribe. Alafu finya kengele, ndiposa wakati ninaweka video unakuwa wa kwanza kupokea ile video. Karibuni sana na msikie mkiwa mahali panapostahili. Na niwarudishie shukurani wote watazamaji wangu, subscribers wangu wote. Asanti ni kwa sababu ya bidii yenyu, mumeinua channel yangu, mumenishikilia. Mungu awabariki sana. Kuna wale wananitazama wakiwa Kinshasa, kuna wale wananitazama wakiwa Tanzania, kuna wale wanatazama wakiwa hapa nyumbani Kenya na mahali kwingine kote. Kule mnaponitazama, ninataka kuwaombea tu baraka za Mungu, ni kwa sababu mmenishikilia, naye Mungu awabariki. Siku ya leo nimerejea na nimekuja kwa sababu kuna jambo ambalo nataka tuzungumze. Wamama wamekuwa wakicomplain, wanasema ya kwamba wanaume wanalalamika ati tunakataa kuwapatia kipochi manyoya. Si kukataa, tunakataa kuwapatia kipochi manyoya. Kuna sababu ambazo zinafanya tukatae na kipochi manyoya, na hizo sababu ndizo ambazo nataka tuongee siku ya leo, tuzungumze tukajue ni kwa nini wamama wanakataa na kipochi manyoya. We mwanamke, we mwanaume uko mahali pale, uko na mke, uko na mpenzi, lakini wakati wowote unapoenda kukaribia yule mpenzi wako hakutaki, anakurusha, anakutupanisha, hataki kukusikia, hataki umuguze, hataki kushiriki ngono na wewe, hataki umugonge. Ushawahi jiuliza ni kwa nini huwa mwanamke hataki kushiriki ngono na wewe? Ama wewe kazi yako tu ni kulalamika na kuanza kusema mwanamke amepata mtu mwingine? Hiyo ndio nataka tuongee siku ya leo. Jambo la kwanza ambalo linasababisha mwanamke akatae kukupatia kipochi manyoya ni kitu kinaitwa uchafu. Uchafu unasababisha mwanamke akuchukie na akatae na kipochi manyoya chake. Wanaume wakati mwingi tunajiachilia, hatuogi. Sijui kama ushawahi tembea barabarani ukakutana na mwanaume ananuka kijasho, mwanamume ananuka meno, mwanamke ananuka, mwanaume ananuka mdomo, yani mwanaume ananuka kunuka. Na wewe mwanaume unapoondoka asubuhi, unaenda kutafutia watu wako, unaenda kutafutia familia yako ama mke wako ama mpenzi wako, unatembea mchana kutwa. Unapotembea ujue kwamba kuna jasho, kuna vumbi, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Hali ya hewa inakuwa imechanganyika na mambo mengi, lakini wewe unazunguka mchana mzima, usiku ukikuja hutaki kuoga. Wewe na maji nyinyi ni maadui, lakini unataka mke wako akutolee suruali. Anakutolea suruali uingie wapi? Ni wapi hapo utaingia kama huogi? Ni nani atakubali umukaribie kama hauogi? Kitu cha kwanza, usafi ni kitu cha maana sana. Wanaume mumejiachilia, hamuoshi makende. Wanaume hamuoshi makende. Unashinda makende umezirudisha the same the way whole day, umeizururisha, imegongwa na joto, imesweat, unaizururisha, hakuna penye inapumulia. Jioni unakuja na makende yako, unataka kuingia kwenye kipochi manyoya cha mke wako na haujaoga, uko na kijasho, umeshinda ukikojoa mchana mzima, haujaoga, joto, lakini unataka kuleta yale makende, unataka mke wako akuchangamkie. Nani atakuchangamkiwa ukiwa unanuka? Hakuna mwanamke atakubali kukuchangamkia kama unanuka. Kitu cha kwanza, mwanaume, jifunze kuwa msafi. Kama ni makende, ingia ndani ya bathroom, yaoshe vizuri, osha vizuri, osha makende yako vizuri mpaka umake sure yananuka fresh. Lakini mimi ukiniletea kitu chenye kinanuka mchacho, kinanuka ni kama sijui kinanuka kama nini, mimi siwezi nikakaribia kitu kama hicho hata kama mimi ni mwanamke. Kwa hivyo hizo ni sababu ambazo zinafanya wanawake wakatae na vipochi manyoya vyao. Kwa sababu ya nini? Kitu kinaitwa uchafu.
Wewe umeenda kuoga, mkundu hauoshi mkundu wako vizuri. Mkundu unaenda choo, unakunia mafi inabaki mahali pale, haupanguzi vizuri, lakini unakuja jioni na mbio zako, unataka kuingia wapi? Unataka kuingia kwenye kipochi cha manyoya. Unaingia kwenye kipochi manyoya cha nani? Nani atakubali kukupatia kipochi manyoya kama hata mkundu inanuka? Na ujue kuna wale wanaume wanapenda kunyonywa, unapenda kunyonywa huku chini, unapenda kunyonywa mrija na mke wako, hujaosha makende, hujanyoa Karura Forest, mkundu unanuka. Mwanamke yupi huyo atakubali kukaribia kama unanuka? Wanaume, wacha tuelezane ukweli. Kama unataka mke wako akakuchangamkia na akafurahia mrija wako, ebu jizoeshe kuwa mtu msafi. Ukienda kwa choo, unapoenda haja kubwa, ukijipanguza ni vizuri hata hiyo tishu iguzishe maji, jaribu kufanya, jaribu kutoa ule uchafu at least. Na ukirudi nyumbani, ingia kwa bathroom, enda uoge, jikamue vizuri, at least uwe kitu kinafanya nini, uwe kitu kinavutia. Ndiposa hata kama mke wako ni yule mwenye anapenda kunyonya mrija, atakapoingia mahali pale atafurahia. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu anachangamkia kitu kilichotengenezwa, kitu kisafi, kitu ambacho kinapendeza. Jambo lingine, wanaume, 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 wanaume tumeshindwa na kuosha meno. Wanaume mnashindwa na kuosha meno. Hakuna kitu kizuri kama harufu nzuri inayotoka kwenye mdomo wa mtu. Osha meno yako, chukua Tropical Sweet anza kumumunya, at least inaacha kaharufu kazuri, inaacha hewa nzuri katika mdomo wako. Lakini umezunguka mchana mzima, maybe hakuna mtu umeongea naye, mdomo unanuka kunuka, hujasugua meno, ugali ya jana, ya juzi, samaki, mandizi zote ziko kwa meno zimepandiliana, lakini unataka kuja kukisi mke wako na hizo midomo zako. Nani atakubali kukukisi? Hakuna mwanamke atakubali kukukisi. Osha meno, sugua meno yako vizuri, toa uchafu wote, toa ulimi nje, toa uchafu wote ambao umepandana kwa ulimi. Ukitoa ulimi nje, unaonanga kuna vitu za white white. Hiyo vitu za white white si kitu ya kufurahisha, ni uchafu. Toa ule uchafu. Kama unataka kumkisi mke wako, toa uchafu. Kama unataka mke wako akakubali kisi yako, toa uchafu katika ulimi wako. Hakuna kitu kinabebanga uchafu kama ulimi. Ulimi unabebanga uchafu mwingi sana. Mbeki TV, hae. Ulimi unabebanga uchafu mwingi sana. Ingia, chukua mswaki, enda sugua meno, sugua ulimi, toa uchafu wote. At least uhakikishe umefanya nini? Uhakikishe ulimi wako umeng'ara, uhakikishe uko msafi, unatoa hewa mzuri, hewa ya kupendeza, lakini sio kupelekea mke wako midomo ambayo ilioshwa last month, ambayo ilioshwa last week, ambayo haioshwangwi. Nani atafurahia kukubusu na hiyo midomo yako ambayo inanuka? Wanaume, tuzoee kufanya nini? Tuzoee kuwa watu wasafi. Hilo ni jambo lingine. Jambo lingine ambalo nataka kuzungumzia hapa, wanaume, tuzoee kujipaka roll-on kwenye makwapa. Saizi ni wakati wa jua, unatembea mchana mzima, umechomeka na jua, umeteseka, unarudi nyumbani nako kajasho kote. Hata ukiingia kwa gari, unapoinua mkono hivi, watu wanasikia kutoroka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya makwapa. Makwapa yanatupa kutupa, yananuka kunuka. Karoll-on ni pesa kidogo sana. Nunua roll-on mpaka makwapa yako. Hata unapotembea mbele za watu, unatembea ukiwa na ujasiri, uko na ile confidence. Mimi ni msafi, hata niko mbele zangu, mbele za watu najisikia. Hata uingia kwa matatu uinue mkono juu, at least uko na ujasiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua makwapa yako hayanuki. Sasa uko na makwapa, haunyoi makwapa, kitu cha kwanza hicho. Umesweat the whole day, unakuja hutaki kuingia kwa bathroom uoge, lakini unataka kwenda kumlalia mke wako na hayo makwapa yananuka. Ni nani atakubali kulaliwa na makwapa yananuka? Wanaume, wacha tuwe wasafi, wacha tuhakikishe ya kwamba tuko wasafi kila mahali, kuanzia ulimi, kuanzia makwapa, kuanzia makende, kuanzia mkundu. Mu make sure ya kwamba muko nini, muko wasafi. Tengeneza matako, osha matako vizuri, ing'are. Sio kupelekea mke wako matako yenye inanuka hapo, hata hawezi akakubali. Ndiposa unaona wanawake wengi katika ndoa wanakataa kulala na waume zao. Mtu anakataa na kipochi manyoya chake. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unataka umpatie sahani yenye iko na uchafu akulie. Hawezi akakulia sahani chafu. Hakuna mtu anapenda kukulia kwa sahani chafu, wote wanapenda kukulia kwa sahani safi. Hilo ni jambo lingine. Jambo lingine la mwisho, Kile kinafanya wanawake wakatae kulala na nyinyi wanaume, wewe unataka kujionyesha kwamba wewe ni dume. Unapofika mahali pale unataka kulala na mke wako kwa sababu unafikiria ni right yako kulala na yeye. Yani sasa uko rough sana, unataka tu kukuja tu umeingia, hata hutaki fanya nini, hutaki kumtayarisha mke wako. Hakuna kitu kizuri kama kutayarisha mke wako. Tayarisha mke wako, wacha kuwa mtu rough. Ukiingia mahali pale wacha kuwa mtu rough, be gentle, at least kuwa nini, kuwa mgentle, si kuingia tu mahali pale unataka kufanya nini, unataka kwenda kumuumiza huyu mwanamke, unataka kumuumiza mpenzi wako. Ingia mahali pale ukiwa mtu ambaye anafanya nini, ukiwa mtu mwenye anaenda polepole, kwa njia ya polepole, ukuwe gentle, at least kuwa mpole, wacha kwenda pale na kifua. Wewe ni wangu, mimi nimekuoa, nimekulipia mahari, ndio umenilipia mahari, sikatai, lakini unapoingia mahali pale, at least hata mimi ni mwanamke, hata mimi ni mke wako na ninakupenda, lakini at least kuwa nini, kuwa mpole, uacha kutumia ile nguvu, wacha tuongee, tusikizane, tuelewane, kwa sababu hili tendo ambalo tunafanya ili mimi nikasikie vizuri na wewe ukasikie vizuri. Kwa hivyo hayo ndio baadhi ya mambo yale yanafanya sisi tukiwa kama wanawake tunakataa na vipochi manyoya. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu nyewe wanaume mnashindwa na kufanya nini na kujitunza. Na pia wanawake, wacha niongee kidogo hapa. Ukiona mwanamume wako ni yule atakaye kusugua meno, at least akikuja jioni tu muwekee kadawa kwa mswaki, unamwambia, "Darling, ningependa uingie tu kwa bafu fanya nini, usugue meno." Kama ni apendi kuoga, muwekee tu maji moto, mwambie, "Darling, leo hata ni mimi nitakupelekea maji kwa bafu, leo nataka tuoge na wewe." Ukimzoesha hivyo atafanya nini? Ataadapt kwa lile jambo la kuwa mtu msafi. Nafikiri hapo wanaume mtakuwa waangalifu sana kama mnataka mahusiano yakawe salama, kama mnataka tuwape vipochi manyoya, lazima muzingatie kitu kinaitwa usafi. Kwa mara nyingine tena, hii ni Pendo TV. Ushare, ulike na usubscribe. Ushare to as many people as possible, ndio nikiweka video inaonwa na watu wengi, usisaidike ukiwa peke yako. Jambo lingine, finya kengele, ndiposa nikiweka video inakufikia kwa njia rahisi. Na nina habari nyingine njema kwa wale wanaume ambao wako na low libido, wako na erectile dysfunction, yani mrija haufanyangi kazi, ulizimia, ulikwisha. Kwa wale wanaume wako na shida za gout na arthritis zimewalemea, Grass International tumewaletea dawa za organic ambazo zinasaidia mwanaume. Ukikunywa libido yako inarudi, mrija unasimama kusimama, mrija unainuka kuinuka. Kama ni hayo magonjwa yanapona, na hii si dawa ya kubahatisha, ni dawa ambazo tumetumia, ni dawa ambazo zimeponya watu wengi sana. Wewe mwanamke uko mahali pale, uko na shida ya fibroids, inamaliza fibroids kama kitu ingine, yani inamaliza kumaliza. Hii ni sure bet. Kama uko pale na uko na shida kama hii, nifikie nambari yangu ya simu iko mahali pale, tukazungumza nawe, ndiposa tukaweze kujua vile unaweza ukasaidika. Kwa leo nitafikisha mahali hapa, na usisahau kwa mara nyingine kushare, kulike na kusubscribe channel ya Pendo TV. Mungu awabariki sana. Shalom, shalom, shalom.